Hivi tunavyoongea Zari yuko njiani kuelekea Dubai, na alisema haya moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba leo atakuwa Dubai kwa ajili ya shughuli zake za hapa na pale. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, siku ya Jumamosi Zari alikuwepo Tanzania na amekaa Tanzania kama siku 4. Siku ya Jumanne akaamua kuondoka tena Tanzania na kurudi nyumbani kwake South Africa. Na jana kuna mambo mengi sana ambayo Zari amefunguka, na of course natumaini utakuwa umesikia namna ambavyo Zari alifunguka asubuhi kabisa jana akielekea ofisini kwake, akasema kwamba kuna mambo ambayo yalipelekea asiweze kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini alikuwa ameshawasiliana na familia ya Diamond Platnumz kwamba atakuwa Tanzania. Hayo mambo aliyemaliza jana Zari the Boss Lady. Lakini alipofika usiku nyumbani usiku wa jana, kuna baadhi ya mambo Zari akaamua kuongezea na kuongea kuhusiana na issue nzima za watu ambao wanapenda kumfuatilia kila step yake. Hivi karibuni Zari alikuwa na mpenzi wake, yule ni kijana mdogo tu na kiumri alikuwa ni chini ya miaka 30 kama sikosei, lakini Watanzania wengi hawakupendezwa hivyo na walikuwa wanamshauri Zari kwa nini anapenda kudeti na vijana wa kawaida, vijana ambao hawaendani na status ambayo Zari anayo. Sasa jana Zari akaamua wajibu wote ambao wanapenda kumchunguza na kumfuatilia kwenye kila step ambayo anafanya. Jana Zari amesema kwenye swala zima la kumchagua mtu nani awe mpenzi wake, haya yote anaachia moyo wake uchague kwamba ni nani anamfaa na nani hafai. Lakini maoni ya Watanzania kusema kwamba huyu mfupi, huyu mrefu, huyu mweusi, huyu mweupe, huyu ana pesa, huyu hana pesa, hayo yote Zari hajali, kwa sababu kwenye upendo kuna baadhi ya mambo ambayo unaangalia na sio kwamba huyu ni mzuri, huyu si mzuri. Kuna baadhi ya vitu ambavyo moyo unaangalia kwamba huyu nitaendana naye au sitoendana naye kabisa. Hivyo ndio maneno ambayo alifunguka jana kupitia Instagram, akasema kwamba moyo wake ndio wenye kazi ya kuchagua kwamba ni nani atafaa kuendana naye na si kusikiliza maneno ya watu kwamba huyu ni mdogo kiumri, huyu si mweupe, huyu si mrefu na vitu kama hivyo. Hivyo Zari anaomba sana Watanzania pamoja na wale wote ambao wanamchunguza sana maisha yake waache, kwa sababu jambo la kuchagua mpenzi ni kazi yake yeye na sio kuchaguliwa na mtu mwingine. Na sasa hivi inasemekana kwamba Zari yuko single, na sababu ya kuwa single hatujajua. Sasa huenda Watanzania wanapenda kumchagulia Zari mpenzi kwa sababu wanamuonea huruma, kwa sababu akichagua yeye huenda hadumu nao. Kama unakumbuka vizuri, tangu Zari aachane na Diamond Platnumz mwaka 2018, Zari amekuwa kwenye mahusiano zaidi ya wanaume watano mpaka sasa hivi kama sikosei. Of course kulikuwa kuna Kimbei wawili, kuna huyu mpya wa this year na vitu kama hivyo. Hivyo watu wanamshauri na kusema kwamba huenda kuna vitu ambavyo hauvizingatii pale ambapo unahitaji bwana, kwa sababu kuna wanaume wengine wanakuwa hawakupendi wewe kama wewe, lakini kuna vitu ambavyo wanahitaji kutoka kwako. Huenda kuna vitu ambavyo kama utajiri, pesa na nini, ndio vitu ambavyo vinaangaliwa sana na wanaume ambao unawachagua, lakini wewe huenda haulitambui hilo. Hivyo ndo Zari amesema kwamba tusimuingilie na swala zima la kuchagua mpenzi tumwachie yeye, atachagua nani anampenda na vitu kama hivyo, maisha yanaendelea. Asante sana. Hapo chini kuna sehemu moja imeandikwa subscribe, utabofya, na pembeni hapo kuna alama kengele, utabofya pia ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Pia usisahau kumshauri Zari the Boss Lady. Unahisi alichosema kwamba kuchagua mwanaume ni kazi yake, unahisi Zari ipo sahihi? Na unahisi ni kwa nini watu wengi wanapenda kumchagulia Zari wanaume? Kwa nini wasiwachagulie watu wengine? Huenda watu wanaona kwamba hapa Zari kuna sehemu anayumba, kuna sehemu anakosea, ndio maana wanaamua kuchagua kumchagulia mwanaume awe wa namna gani. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Kuwa na siku.